Mkoani. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawatafuta watu wawili wanaodaiwa kuwa ni majambazi baada ya kutoroka katika jaribio la unyang'anyi wa kutumia silaha wilayani Rungwe. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Dhahir Kidavashari, amesema watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi wapatao wanne walikuwa wamejipanga kufanya uhalifu kwenye taasisi moja ya kifedha na maduka ya wafanyabiashara mjini Tukuyu wilayani Rungwe. Tujiunge na Hosea Cheo kwa taarifa zaidi.
Hii hapa ni silaha, ndio gobore
Ni tukio linalohusisha silaha limetokea tena mkoani Mbeya. Linakuwa tukio la pili kutokea katika kipindi cha miezi miwili iliyopita.
na bei ndizo za kwako.
Taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Dhahiri Kidavashari, wamepata taarifa za siri kutoka kwa wananchi wa eneo la Kigugu kata ya Makandana wilayani Rungwe na kuzifanyia kazi.
Mnaenda yaani hapa mlipita muda mrefu kupokea taarifa hizo, jeshi la polisi liliweza kuweka mtego na kuweza kufuatilia, na waliweza kufika jirani na nyumba ya mtu mmoja anaitwa Gadi Mwainunu Alliance au jina la utani Mneso. Huyu ni mkaaji wa Igugu kule kule Kigugu, ambapo huyo alikuwa ni target, amelengwa kwa ajili ya kwenda kuvamiwa na kuchukuliwa pesa zake. Hii ni pamoja na idara zingine za fedha ambazo wale watuhumiwa walikuwa wamelenga kufanya hivyo. Wale watu walikuwa na pikipiki mbili ambazo zina plate number, na walipoifika eneo lile polisi waliweza kuwazuia na kuweza kuwasimamisha. Waliposimamishwa walirusha risasi, ambapo polisi waliweza kuwawahi, na katika mapambano hayo polisi waliweza kupiga watu wawili risasi ambao walifariki hapo, na watu wengine wawili ambao ni majambazi waliweza kutoroka. Lakini wale wawili baada ya kukamatwa, katika upekuzi huo walikutwa na silaha mbili. Moja ni bastola ambayo imetengenezwa Czechoslovakia ambayo ina namba B15859 na gobore moja.
Lakini pia kamanda Kidavashari anawanyoshea kidole wamiliki wa silaha ambao hawajazisajili mpaka sasa.
Tarehe 30 mwezi uliopita ilikuwa ndio mwisho. Kwa hiyo sasa hivi utakayemkuta ambaye silaha haijakaguliwa, maana yake tayari ni ukosa lingine. Sababu aidha ameacha kuihakiki kwa sababu inafanya uhalifu, au anaacha kuihakiki kwa sababu tayari ilishaenda kwenye tukio na haikurudi. Kwa hiyo atatuambia silaha yake iko wapi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Tunakaa sasa hivi tuone, je,